Hii maisha ni unfair. Mtu kabla akuwe wako anakuanga ako sawa kabisa, ako sawa. Akishakuwa wako unaanza kurealize, oh, alikuwa na forehead. Akishakuwa wako una realize, na hizi kasoro hizi zilikuwa wapi? Akishakuwa wako ndio una realize, ai, wewe kwani ulikuwa unatembea hivi? Wewe haukuwa unatembea. Akishakuacha tena kasoro zinaisha, anaanza kutembea vizuri, watu wanamtaka sasa watu. Nikikwambia si yuko around alafu upatane na mimi, huyo sio mimi, sawa? Nikikwambia si yuko around alafu upatane na mimi, in fact wewe ndio ujifiche, sawa? Sitaanza kushikwa na aibu ati juu yako, wewe jifiche. Na kama wewe ni mdosi wangu na nilikataa kuja kazi, nilisema mimi ni mgonjwa, na upatane na mimi napiga sherehe, saa hiyo ndio nimepona, sawa? Nimepona saa hiyo. Nikwambia ati niko Dubai na upatane na mimi Eastleigh, pia wewe uko Dubai, sawa? Kuna tofauti ya gari na chombo cha usafiri. Kuna tofauti ya gari na chombo cha usafiri. Hii sasa ni gari, sawa? Sasa hii ni gari. Hiki ni chombo cha usafiri. Hiki ni chombo cha usafiri, hii ni gari. Ukinipigia simu uniulize niko wapi, wewe kwanza niambie uko wapi, sawa? Kwa sababu mahali utakuwa ndio italingana na mimi niko wapi, sawa? Kwa sababu wengine mko tu mahali mnaona mtu anapita unampigia ndio asichukue. Lakini unanipigia nachukua, unaniuliza niko wapi na kuuliza wewe uko wapi. Hii mambo ya kuchangana ati unanipigia ndio nikudanganye ukiniona, bado nitakudanganya bado. Utaniuliza niko wapi, nikwambie niko Kisumu, na kabisa kabisa unaniona Ruai, sawa? Na hakuna kitu utafanya. Ukikosana na mtu wako na alikuwa rafiki yetu, wacha kutulazimisha ati pia sisi tukosane na yeye. Sisi hajatukosea, wewe ndio mmeshindwana, enda tafuta mtu huko, sawa? Kwa sababu hii mambo ya unaingia tu kwa relationship carelessly, unakosana na huyu, unakosana wewe, unataka kutukosanisha na dunia zima. Ukiingia hapa msimuongeleshe huyu, tumekosana, msimuongeleshe. Sasa tutaongelesha nani? Kwa sababu lazima ukuwe sure. Kuwa sure ukituintroduce kwa mtu, kwa sababu tunakaa na yeye milele, sawa? Iko hivyo. Otherwise utakuwa unamuacha, tunaacha na yeye, tunambembeleza apone, tunabaki na yeye, tunamchunga. Sisi tunamchunga kwa sababu wewe umepotea. Tunamchunga anakuwa sawa. Sawa. Ukiingia kwa hoteli alafu mwenye analipa bill ameitisha maji, hata kama njaa inakuwa, itisha maji. Akiitisha soda, itisha chini ya soda. Ukiona ni kama ako na wasiwasi, wewe kimbia wa kwanza, usingojee aseme anaenda meeting, enda meeting wa kwanza. Watu mnaona mwenye analipa anaitisha maji, wewe unakimbia unaitisha kuku na hauna aibu akisukumiwa bill. Wacha hiyo mchezo, sawa? Ukiona simu yake inazima, type C ipatikane, sawa? Ukinikopa pesa na nikwambie sina, na maanisha sina. Hata unione nimeibeba hivi, hata unione mfuko imejaa hivi, natembea hivi sababu ya pesa, nimesema sina na sina. Wacha kusema ati huwezi kosa. Kwanza wengine mnaomba pesa ni kama ni yenu, eh? Ati ye, hebu niekee 2000 hapo. Wapi hapo? Ati niekee 2000 hapo. Hapo ni wapi? Unaona mtu anakunywa pombe, anapiga anasa yake safi, unamwambia unajua wewe ukiacha hizi vitu unaweza save pesa ufanye kitu kubwa sana. Anakuuliza wewe ukunywangi umefanya nini? We, hiyo swali inaweza kuua. Kwa sababu hao watu wanakunywa pombe, hao wenye wanapiga hiyo anasa, pesa inakuja hivi hivi. Wewe ambaye umetulia, ufanyi anasa, ukunywi pombe, ukunywi wine, ukunywi kitu, pesa haikuji kabisa.
Hata ukijaribu kusave haufanyi kitu. Sasa unajiambia kwani heri pombe? Kwani heri eh? Mimi huwa sikunywi, huwa hata wine huwa sikunywi. Lakini imefika mahali ninajiuliza swali, kwa sababu naona ni kama tunaenda kinyume na maandiko, kwa sababu Yesu aliturn water into wine, na kwa hiyo group yote yenye ilikuwa hapo wakakunywa hiyo wine. Hakuna hata mtu mmoja alitokea akasema nilikuwa naomba yangu nigeuzie chai, mimi sikunywangi pombe. Hakuna, wote walitulia wakatuanga wine. Hakuna hata mmoja, hata mzee tu ametulia akasema sisi na ile kundi pale huwa hatukunywi pombe, tulikuwa tunaomba kama unaweza tusaidia super dip, tugeuzie super dip tukoroge. Nikikuja kwako na hasira nakuja kukutetesha, tafadhali usiseme pole immediately. Wacha kwanza hasira yangu ni mwage hapo tafadhali, kwa sababu ukishasema pole nimeisha. Mtu akishaomba msamaha sasa hiyo hasira yote sasa inabidi uweke kwa mfuko. Hiyo ni kama kupiga mtu mwenye ushaipigana na mtu mwenye akupigi. Mtu mwenye unapiga anakwambia haina shida, wewe nipige, ukimaliza uende, ama akwambia anakuachia Mungu we.
Guys, thank you so much for watching the Kontent Kartel. Thank you so much for coming back and watching. Kindly subscribe and don't forget again to come back and visit the Kontent Kartel compilations. I want to see you back again. And guys, we want to introduce you to the membership of the channel. Down there under the subscribe button, you can see the button written join. You can join the channel and be a member of the Kontent Kartel. That's one way of supporting us to bring more amazing content and be able to watch the videos as early as we upload. Before a video comes out public, we usually put it up for the members only. People want to laugh and crack their ribs. You want to have a good time. You can support the channel by joining and being a member. And we also asked you guys to tell us of the compilations that you like for us to bring. Is it TikTok compilations? Is it comedy compilations? Is it artist compilations? Is it even performing compilations? Just anything in the entertainment industry that you like to see at a go. You know, we have these short, short clips, but they're always too many to watch at once. So we help you by bringing them together in a compilation so that you guys can enjoy and have a good watching experience.